Moja Bwana wa amani atakuweka huru. Bwana awabariki.
Amina.
Lakini dada Rei, mtu anayeingia katika mitandao ya kijamii kwa njia ya YouTube asisahau ya kuwa kwaya hii ina video tayari.
Abe. Ya. Kweli kabisa.
Kwa hiyo andika Inyonga Central utawapata marafiki hawa na Bwana akubariki.
Amina.
Naam, lakini wakati huu tena ni wakati ambao mpenzi msikilizaji na mtazamaji uliyekuwa ukitufuatilia naam kupitia televisheni zetu Tumaini Jipya televisheni pia J Hope Media, tunaendelea kukualika na kukaribisha mataifa mbalimbali uliyekaa ukitufuatilia katika siku ya leo, siku ya Sabato, siku ya furaha. Kaa hapo, sikiliza ujumbe wa kwaya mbalimbali na hotuba kuu. Mungu atazidi kukubariki. Lakini kuna jumbe ambazo zimekwisha kutufikia mahali hapa na tutazisoma. Basi rafiki hawa waliendelea kutufuatilia katika majuma yale matatu.
Amina sana. Kuna rafiki yetu kutoka kule Morogoro Kihonda anasema naitwa Daudi, mahubiri yenu hapo Katavi yamekuwa ni mbaraka mkubwa sana katika maisha yangu. Mungu akubariki sana kaka Daudi. Na pia kuna rafiki yetu mwingine anaitwa dada Dorcas Emmanuel, anatupata kutoka pale Dar es Salaam, anasema nabarikiwa sana na vipindi vyote. Mungu akubariki sana dada Dorcas.
Naam, amina. Lakini pia anasema huyu, mimi naitwa Elizabeth Sai, nazidi kuwafuatilia sana, lakini napata mabadiliko sana maishani mwangu. Ninasikia neno la Mungu hapo Inyonga. Mungu awabariki. Kutoka mimi kutoka Bariadi Mwakisandu. Oh, dada Elizabeth, Mungu akubariki kutoka kule Bariadi kwa kutufuatilia.
Amina. Amina.
Lakini naitwa Rebeka Emanueli kutoka Dar es Salaam. Oh, Bwana akubariki kutoka Dar es Salaam. Anasema nabarikiwa na mafundisho yenu yote, maana nimekuwa nikiwafuatilia kwa muda wote wa majuma matatu. Bwana akubariki.
Amina.
Lakini dada Rei, wakati huu basi ni kwaya ya Kalovya kutoka katika kanisa lile la Kalovya.
Abe.
Wako tayari kwa ajili ya kuja kutupatia ujumbe wa neno la Mungu.
Karibuni kwaya Kalovya.
Basi karibuni na Bwana awabariki.
Tangazo.
Tweka mpaka kilindini, Petro, tweka mpaka kilindini, nenda nenda. Wewe Yesu kamwambia Petro, japo umechoka sana, siri ya mafanikio yako ni kutweka tena, nenda. Petro kajibu akasema, Bwana, tumekesha usiku kucha Bwana, hatuna Ya mafanikio yako ni kutweka tena, nenda. Petro kajibu akasema, Bwana, tumekesha usiku kucha Bwana, hatuna chochote ila kwa neno lako, neno lako nitatweka tena kilindini, sitaona shaka yoyote nikiwa nawe. Kazi ya moja mbili tatu ndani ya bahari mpaka kilindini, neno lake Bwana likajaza samaki, tanena kwa neno hilo. Ila kwa neno lako, neno lako nitatweka tena kilindini, sitaona shaka yoyote nikiwa nawe. Kazi ya moja mbili tatu ndani ya bahari mpaka kilindini, neno lake Bwana likajaza samaki, tanena kwa neno hilo. Wengi wetu tuna mashaka na neno la Bwana linapoagiza, tunatia mashaka ya kwamba huenda halitatendeka, ila neno lake Bwana lina uwezo wa kubadilisha yale yasiyokuwepo yakawepo. Tanena kwa neno hilo. Wengi wetu tuna mashaka na neno la Bwana linapoagiza, tunatia mashaka ya kwamba huenda halitatendeka, ila neno lake Bwana lina uwezo wa kubadilisha yale yasiyokuwepo yakawepo. Tanena kwa neno hilo. Ila kwa neno lako, neno lako nitatweka tena kilindini, sitaona shaka yoyote nikiwa nawe. Kazi ya moja mbili tatu ndani ya bahari mpaka kilindini, neno lake Bwana likajaza samaki, tanena kwa neno hilo. Ila kwa neno lako, neno lako nitatweka tena kilindini, sitaona shaka yoyote nikiwa nawe. Kazi ya moja mbili tatu ndani ya bahari mpaka kilindini, neno lake Bwana likajaza samaki, tanena kwa neno hilo. Ila kwa neno lako, neno lako nitatweka tena kilindini, sitaona shaka yoyote nikiwa nawe. Kazi ya moja mbili tatu ndani ya bahari mpaka kilindini, neno lake Bwana likajaza samaki, tanena kwa neno hilo.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi hao ni kwaya kutoka katika kanisa la Kalovya, naam wametubariki kwa wimbo mzuri. Mbarikiwe.
Mbarikiwe sana kwaya kutoka kanisa la Kalovya.
Naam, lakini bado tunaendelea kuwaleteni matangazo mbalimbali, naam, ambayo yanaendelea kutufikia mahali hapa.
Yeah. Ndio.
Lakini pia kuna ujumbe zilizotufikia mahali hapa. Naona hebu watu ndugu zetu waendelea kutufuatilia katika Mitandao yetu ya kijamii. Karibu tusome.
Kwa wale ambao wanatufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube, Mungu awabariki sana. Kuna jumbe ambazo zimetufikia. Kuna dada yetu kutoka pale Mafinga anasema mbarikiwe sana wajori wa Bwana hapo Inyonga, mmenibariki mno. Na pia kuna kaka yetu mwingine Hosea Kija wa Bariadi anasema mbarikiwe sana wapendwa kwa kutufanya kila siku tufike Inyonga kwa njia ya mtandao. Tumesikitika sana kwa kuwa mkutano huo unakwenda kuisha. Mungu akubariki sana kaka Hosea kwa ujumbe wako mzuri.
Naam, lakini tu tunaendelea kukuarifu wale ambao wanafanikisha matangazo haya kuweza kuruka live na upate kutuona. Hawa si wengine bali ni J Hope Media na director wetu anaitwa Prince E, lakini nyuma ya kamera kuna kaka Joshua, dada Ray. Nyuma ya kamera pia naona kuna mtu mwingine pia. Dada yetu anaitwa nani?
Dada Jacqueline.
Naam, lakini pia leo tutakuwa na zoezi pale saa 8 kamili mchana la uchangiaji wa damu. Tunaendelea kukualika unayesikia sauti kutoka katika mikutano hii au uko pembezoni mwa mikutano hii, karibia sana kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Mama zetu wanaendelea kuhangaika, wengine wanapoteza maisha kwa ajili ya ukosefu wa damu. Kwa hiyo mtu wa Bwana, karibu uweze kubarikiwa. Pia kutakuwa na vipimo bure kabisa ambavyo vitatolewa na daktari wetu
Alexander Mohe.
Bwana akubariki.
Amina.
Chochote unachofanya, tenda kwa jina la Bwana. Bwana ndiye mwenye sifa, tenda kwa jina la Bwana. Bwana jina la Bwana, nenda kwa jina la Bwana. Kwa maneno na matendo, tenda kwa jina la Bwana. Kwa jina lake, jina la Bwana, nenda kwa jina la Bwana. Kwa maneno na matendo, tenda kwa jina la Bwana. Tenda kwa jina la Bwana.